Naitwa Sam ja 5K. Sasa nikianza kwa mambo ya ODM, ODM Raila aliwacha kama amepanga kila kitu. Unakumbuka wakati Raila alikuwa anaenda kusimamia kuenda kuwa kugombea kiti ya Afrika. Raila alipanga kila kitu, akawacha kama ODM is okay, is strong. Na wakati Mungu alimchukua akahama akaenda kwa nchi nyingine, si ati alikufa, alihama akaenda kwa nchi nyingine juu nyinyi wa Kenya mlimkataa. Anasimama mara mingi mtaki kumpigia kura. So msiseme Raila amekufa. Raila alihama akaenda kwa nchi nyingine. Point of correction. So kwa ODM nikirudi hapo, tuko na viongozi wazuri sana, tena wazuri sana ODM, wenye wanaweza enda na hiyo chama mpaka mahali Raila alikuwa anataka kufika naye. Isipokuwa wakati Raila alienda, kuna vinyangarika wengine hapo walitokea, mostly from hapo Homa Bay. Mmoja wao ni Gladys Wanga, wengine anaitwa John Mbadi. Hao ndio wanataka kusumbua viongozi. Sijui hao wanasimamia cheo gani kwa ODM. John Mbadi alishapewa Ministry of CS. Yeye aendelee na kazi Raila amemwachia. Tuko na secretary anaitwa Edwin Sifuna, mwanaume kamili, awache ongoze chama iendelee. ODM haiwezi kufa vile wanafikiria, isipokuwa wanataka tu mtu vile leo Raila ameenda, anaona ni time yake imefika kukuwa kiongozi. Sisi hatuwezi kuwa na queen pin, hatuwezi kuwa na queen pin hapa Luoland, tunakuwa na king pin vile Raila alikuwa king pin. So chama ya ODM inaweza toa mtu mwenye anaenda kugombea kiti ya urais, wakiwacha hiyo upuzi mingi wako naye hapa na hapa, ati mara Ruto akuje kwa ODM, maana kuja kama nani? Ruto wache UDA akuje kwa ODM ya nini? Ya nini? Hiyo ni wanajaribu kutuonyesha tunaingia ndani ya serikali, hatutatoa mwenye anaenda kugombea na Ruto. Hapo kwa ODM nimemaliza. ODM iko imara. Tukirudi kwa Mama Suluhu, mimi na congratulate Mama Suluhu. Hata afaa aitwe mama. Huyo ni mwanaume. Huyo afaa aitwe mama, huyo ni mwanaume. Ile kitu amefanya hata wanaume wengi hawezi fanya. Huyo si mwanamke. Wakenya, Watanzania waache kulialia mara oh, mama ameiba kura, mama amefanya nini? Mama hajaiba kura. Wacheni mama wafanye kazi. Shida ile mko naye, hakuna demokrasi Tanzania. Anzeni kutengeneza katiba yenu pole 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 pole, ndio ufike mambo ya election. Msipotengeneza katiba yenu, hata 20 hii election inakuja, Mama Suluhu akisimama bado atashinda. So msikuna, anzeni na katiba yenu. Katiba gani naweza sema ati mtu akishatangazwa na chairman huwezi mpeleka kotini? Hiyo ni katiba gani? Hiyo ni katiba gani, watu wa Tanzania? Kuweni warevu kwanza. Nyinyi mnaanza na juu badala mwanze na chini. Anza na chini kutengeneza katiba. Mkishatengeneza katiba, kila kitu itakuja pole pole. Nyinyi mnafikiria Raila akifungwa sijui miaka 8 anarudi tena ndani, unafikiria alikuwa anapigania nini? Nyinyi hata kuna mtu amefungwa miaka 8, mnaanza kulialia hapa, oh, mara Tundu Lissu. Tundu Lissu anamaliza hata mwaka moja. Tundu Lissu aliwaambia nyinyi, no reform no election. Nyinyi mnaona ni michezo, ikifika siku ya election ndio mnaenda kumaandamano. Mnafanya hiyo hiyo kitu mnafanya hizi wasaidia. Tengenezeni katiba kwanza, mwanze na hapo. Point ya tatu, ati hapa Afrika hatuwezi kuwa na one time president. Ndugu, hiyo naye ni ukweli. Hata hapa Kenya usitarajie kitu ingine, tarajia Ruto 2027 as the president of Republic of Kenya. Tusidanganyane, usitarajie kitu ingine. Ruto atashinda election. Hapa East Africa hatuwezi kuwa na president ya one term. Angalia ile jirani yetu ile mwingine, ako na miaka ngapi? Yes? Ako na miaka ngapi? Sitaki kumtaja, lakini bado anasema wachiwe, ndiye anataka kufanya ile maendeleo hajafanya hizo 45 years. Kweli au uongo? Anasema tu wachiwe imo afanye ile maendeleo, alafu Bobi Wine kuje tu atamsupport. Hizo 40 years hajafanya hizo maendeleo. Saa hii ndio ile wakati nafaa kwake kufanya maendeleo. Hapa East Africa hatutakuwa na one term president.
Hata ndugu yetu anaitwa Gachagua anapiga kelele hapa, haitasaidia hiyo kelele yake, haitasaidia. Juu saa hii hii dunia kila mtu anataka kitu kizuri. Hakuna mwenye anataka asikuwe ndani ya government. Kuna mwenye anataka asikuwe ndani ya government. Hata yeye mwenyewe alikuwa ndani ya government. Wakati alishatoka ndiye anakuambia government ni mbaya. Wakati alikuwa ndani ilikuwa mzuri, akitoka ndio mbaya. So mimi kama mimi Sam ya 5K naweza toka ndani ya government nikuje ni support mwenye ametolewa kwa government. Mimi siwezi hiyo. Mimi hiyo naye siwezi. So mimi ile kitu naweza si hapa East Africa kuna one term president. Mtu yeyote mwenye akaanza kuzoea Ruto 2027 tutaendelea naye mpaka term yake iishe. Nimemaliza.